Watu wanasema sasa ni bora tupate Chadema. Ni bora Chadema ipatikane, watu watawale Chadema, watatutendea haki. Sikiliza, sio wote walioko kwenye Chadema wana moyo wa kusaidia wewe, na wengine waliopo katika Chadema wanaosema CCM itoke, wananchi mnasema CCM itoke, tumlisishe, tuilisishe Chadema, itawale Chadema. Chadema ndiyo chama cha haki. Nataka nikwambie usipumbaze na maneno haya. Hakuna chama ambacho kina watu wote perfect. Hakuna Chadema, hakuna CCM. Usikumbwe na maneno haya ya kisiasa na saikolojia. Nimekuambia hivi, CCM sio wote wabaya, japokuwa kumejaa mamluki ndani ya CCM, kumejaa ubabe ndani ya CCM,
Makatibu tawi mpaka leo hii tarehe 3, bado siku 20 tu na kitu, au sio? Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Ili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda.
lakini sio wote wabaya. Jambo la pili, Chadema sio kwamba wakitawala wao haya hayataonekana. Naomba usikumbwe na hizi saikolojia za kisiasa. Haya yote unayoyaona, usizani ya kwamba wakiingia Chadema watafanya mageuzi yakawa mazuri, kwamba tumeingiwa na chama kingine ambacho ni Chadema, ni chama chenye haki. Sio wote waliomo Chadema pia ni watu wema.
Na mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita. Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka.
Na uzungumza na Watanzania, msijidanganye kwamba chama cha Chadema kikitawala ndiyo chama kitashika nchi, tutakuwa na amani. Hiyo sahau. Kwamba sasa chama CCM hiki ni kibaya, kinatenda mambo maovu na yale yanayoonekana haya, tuchague Chadema ndio itakuwa salama. Hizo sahau. Ndani ya chama sio wote, chama ya Chadema wakiwa alike kuongea Chadema wanaongea facts, kujitetea. Wapo watu wazuri kabisa ndani ya chama cha Chadema wenye nia nzuri na nchi yao, lakini ndani ya Chadema pia wapo watu mamluki, mapandikizi, manyang'au. Msizani kwamba wakiingia wakatawala nchi mtakuwa na amani kama hiyo mnayoitaka. Mkazani kwamba wao haya yote hayatakuwepo yanayoonekana, sijui wizi wa kula, sijui na nini. No! Kuwepo nyakati za hatari. Nyakati za hatari sio kwamba zitaondolewa kutimia na Chadema.
Hii ni nuru katika giza.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, Wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Sasa katika siku ya leo Mungu ametupatia neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo ametujalia. Funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya pekee ambayo umetujalia mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu. Majira haya tunahitaji kujifunza neno lako. Baba, uwe pamoja nasi, ukazidi kutufundisha, ukazidi kutuhekimisha kwa neema yako katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa giza ambao shetani ameutawala. E Mungu wa mbingu na nchi, endelea kutupa maarifa ya kumshinda, endelea kutupa maarifa na uvumilivu. Asante Mfalme wa Falme, kwa maana umesikia maombi haya, utakuwa pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Rafiki yangu, sikiliza vizuri kwamba bado tunahitaji nguvu yako katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Kumbuka namba za simu zinazopita hapo ndio zinatumika kwa ajili ya machangizo yote, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya sadaka, zaka na sadaka pia zinatumika hapo. Kwa hiyo Mungu atakubariki wewe uliye katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mungu atakubariki sana. Sasa sikiliza vizuri. Katika siku ya leo Mungu ametupatia neno, tunatakiwa kusoma na tujifunze neno hili ambalo ni fupi, lakini litatujenga sana katika ulimwengu huu wa taabu na mateso tulionayo. Hebu sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaiona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Narudia tena, kwa maana kila aombaye, mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mara nyingi Mungu anasikiliza maombi ya kila mtu. Mungu anasikiliza maombi bila kujali unaomba ujinga, bila kujali unaomba vitu ambavyo haviwezekani kwenye maisha yako kutokea. Tumekuwepo ni tunamuomba Mungu, lakini wengine tunaomba maombi ambayo hayastahili kwenye maisha yetu. Kwamba Mungu akijibu tunapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo Mungu amekuwa akisikiliza maombi ya watu wote bila kujali mazingira ya namna gani huyu mtu anayeomba, bila kujali ufahamu na uelewa wa kumjua Mungu kwamba hiki kitu ninachokiomba ni kizuri ama ni kibaya kwa Mungu. Je, kikijibiwa na Mungu kinaniletea madhara gani kwenye maisha yetu? Kwa hiyo Mungu amekuwa akiweza kutusikiliza bila kujali matabaka ya uelewa wa mtu anayeomba. Kwa hiyo mchanga wa kiroho pamoja na uchanga wake wa kiroho, namna ya kuomba, Mungu anamsikiliza. Yule mtu amekomaa kiroho, namna ya kuomba, kwa sababu mtu aliyekomaa kiroho pia hata kuomba kwake na maombi yake yanakuwa na viwango katika namna ya kuomba, kwa sababu anaomba akijua Mungu anaweza namna ya kuomba, anajua kabisa kwamba hiki ninachokiomba sio sahihi kwa ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo mtu ambaye pia amjui Mungu, na yeye anakuwa na namna ya uwezo wake wa kuongea mbele za Mungu. Lakini yote hayo ni maombi na Mungu anayasikiliza, kwa maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Kwa hiyo kumbe mtu anabisha, haijalishi ni mchanga wa kiroho, haijalishi ni mtu amekomaa kiroho, lakini Mungu anatazama namna ya yale maombi yanawezekana kujibiwa kwa muda huo ama la. Sasa sikiliza, sasa Mungu amekuwa na utaratibu wa kuweza kuyajibu maombi. Mungu amekuwa akichuja maombi. Kuna watu wanaomba maombi ili wajibiwe na Mungu, lakini Mungu anapojaribu kulitazama lile ombi, anaona akilijibu linaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo Mungu anatujibu maombi kila kunapokucha. Kila mtu anayemwomba Mungu, Mungu humjibu kutokana na vile ambavyo anavyoomba, kwa imani yake ile ya uchanga, kwa uwezo, kwa akili na ufahamu wake. Mungu huwa hanyamazi kwa kila mtu anayemwomba. Watu wengi wanadhani kwamba tunapomwomba Mungu huwaga ajibu, au wanadhani kwamba kumwomba Mungu mpaka ujishughulishe sana, kumwomba Mungu mpaka ujitese sana, au kumwomba Mungu mpaka ufunge na kuomba au siku 20 ndio Mungu anakusikia. Hapana, Mungu anatujibu na anatusikia kila kunapokucha. Mungu amekuwa akitusikiliza na akisikiliza watu wake. Ndio maana mahala fulani anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kwa hiyo kumbe maombi ya mwenye haki yanafaa sana ikiwa unaomba na uko kwenye formula ya Mungu, ni rahisi sana kujibiwa, na maombi yako yanaheshimiwa sana kwa level ya namna ya kipekee kule mbinguni, ikiwa wewe unaomba lakini kiukweli wewe ni mwenye haki. Akisema ni mwenye haki, maana yake wewe umemcha Bwana, ni mnyenyekevu, sio mtendaji wa watu wengine, sio mkoseaji wa watu wengine, sio mtu wa kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Huyo ndio mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kumbe ina maana lazima ujue kwamba Mungu wetu anatujibu kila tunapoomba, iwe ni mwenye haki, iwe sio mwenye haki, anatujibu kutokana na vile ambavyo tunaomba. Sasa Mungu huwa ana tabia ya kuchuja maombi. Kwa maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kila anayebisha, ukibisha kwa Mungu, Mungu huwa anafungua mlango, anakusikiliza. Ukitafuta katika Mungu, Mungu huwa anasikiliza, anakuonyesha njia ya kufanikiwa. Ila namna sasa ya kukujibu ndio namna ambayo wengi tumeshindwa kujua kwamba Mungu anatujibu kwa namna gani. Mungu ameshanijibu, sasa hatujuagi Mungu ametujibu vipi. Kwa hiyo unakuta bado tunaomba vile vile, bado tunalaumu vile vile, bado tunaomboleza vile vile. Kwa nini hatujaisikia sauti ya Mungu iliyotujibu? Kwa hiyo wengi tumeshindwa kujua sauti ya Mungu imeshatujibu ama tumeshajibiwa. Mungu anakuwa ameshakujibu lakini hujajua kama umejibiwa, maana huijui sauti ya Mungu inapokujibu. Ni wepesi wa kuomba, ni wepesi wa kulalamika, lakini hatuisikii, hatuijui sauti ya Mungu inapotujibu. Kuna watu wengi wamejibiwa maombi yao kwa wakati na majira ambayo Mungu ameyaona ni sahihi. Sasa mwisho wa siku hayo maombi yamejibiwa, wao hawajui kama wamejibiwa, na wakaendelea kulia, na wakaendelea kuomboleza, na wakaendelea kulia shida, na wakaendelea kufanya mambo mengine au ya kuendelea kuomboleza na kulaumu, na mwisho wa siku wanakata tamaa. Mungu ameshawajibu. Kwa hiyo tunaomba kila siku na Mungu anatujibu kutokana na nyakati na majira. Hakuna ombi ambalo Mungu halijibu. Nikisema hakuna ombi ambalo Mungu halijibu, iko hivi. Mungu, ukiona ombi lako halijajibiwa, ujue kwamba Mungu amelijibu kwa kunyamaza, kwa kuona kwamba siwezi kutenda. Manake tayari hapo ameshakupa jibu. Ukiona Mungu amenyamaza, manake ombi lako linaweza kukuletea madhara au linasubiriwa wakati na majira sahihi ya kujibiwa. Kwa Mungu huwa hamjibu, hanyamazi kwa mtu anayeomba. Mungu hanyamazi kwa mtu yeyote anayemlilia Mungu, isipokuwa Mungu huligredi ombi hilo na kuliwekea mizani kwamba je, aruhusu ombi hilo alijibu kwa muda huo. Mungu analigredi, akikuangalia wewe, akiangalia mazingira, anaona je, ajibu ama fanye nini, asubirie muda. Kwa hiyo wengi tumekuwa Mungu ametusubirisha. Sasa muda huo na sisi tunataka muda huo huo tujibiwe. Hapo ndipo kuna kuwepo na hatari. Hapo ndipo kuna kuwepo na shida ya mwanadamu na Mungu, kwamba Mungu anaona akikujibu huo muda kuna balaa litatokea. Mungu anaona kabisa akikujibu huo muda kuna kifo kiko mbele yako. Mungu anaona akikujibu huo muda kuna watu wataumia, kuna watu hawatalala, kuna watu watateseka. Umeomba maisha ya baraka, umeomba kuinuliwa, umeomba kuondolewa kwenye mateso, umeomba kutoka kwenye changamoto ya ndoa yako, umeomba kufanya hivi. Sikiliza, Mungu anaponyamaza sio kwamba hajakujibu, sio kwamba hajakusikia, amekusikia, ila ameona kwa muda huo bado, au ameona majira hayo sio sahihi kujibu, ameamua akusubirishie kwanza ili akujibu muda sahihi. Kuna watu ambao wameshindwa kujibiwa maombi yao kwa sababu Mungu angeliwajibu, kuna watu wangelikufa. Maana yake ni nini? Kuna maisha ambayo yamehifadhiwa ndani ya mtu mwingine. Maisha yako yamehifadhiwa ndani ya mtu mwingine.
Kuna watu wapo duniani wako hai, walistahili kufa, lakini wako hai kwa sababu bado kuna baraka za watu wengine. Na hiyo ni ratiba za Mungu duniani. Sasa wewe unaweza ukawa unamuombea yule adui, unamuombea yule mchawi, lakini huyo mchawi kuna mtu anamtegemea ili aishi. Programu ya Mungu ilivyo duniani. Sasa wewe unamuombea mchawi afe, unamuombea adui yako afe. Na ndio maana Mungu hataki tuchukue silaha mkononi, eti maombi ya kukanyaga kuvunja maadui zako, kuua maadui, maombi ya vita kukanyaga, kuua, kuvunja mchawi, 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 muombea mchawi afe, kama wanavyodanganywa kwa kiboko wachawi. Hakuna maombi mabaya kama hayo ya kuua mchawi. Maombi ya kumwomba mwingine afe ni maombi hayakubaliki mbele za Mungu. Huyo mchawi, kwa sababu Mungu amemruhusu aendelee kuishi duniani, kuna watu wanamtegemea. Kwa hiyo usiombe afe, omba Mungu amwokoe. Sasa kuna maombi Mungu hayawezi kuyajibu na hajayajibu, kwa sababu kama angeliweza kuyajibu, watu hawa maadui ambao wewe unawaona ni maadui, wakati Mungu ndani yao bado kuna nafasi ya neema na anawataka watu waokoe. Na hao kupitia hao watu kuna watu wanaishi kupitia hao watu maadui, kuna watu wanaishi, kuna watu wanasema asante Mungu kupitia hao watu ambao unaona wewe maadui, unaosema ni wachawi wanatakiwa wafe duniani, wakati Mungu ameruhusu ile pumzi ya zamani bado wanaivuta. Hiyo pumzi sio ya kwa hao wachawi, lakini kuna pumzi ya Mungu. Sasa hakuna maombi ya kusema usimwache mwanamke mchawi aishi. Neno la Mungu halina maana hiyo. Hiyo ilikuwa ni sheria ya Musa ya kuua, ya kupiga mawe, ya kufanya hivi, ilikuwa imeishia huko baada ya Yesu kuja duniani. Kisasi kinabaki ni cha Mungu. Mchawi atauawa na Mungu, kwa sababu mchawi na mwizi ni kitu kimoja. Mchawi na Freemason ni kitu kimoja. Mchawi na tapeli ni kitu kimoja. Mchawi na muuaji ni kitu kimoja. Yaani wote wako kwenye grupu la dhambi tu, la uovu tu, la uasi tu. Iwe mbakaji, iwe ni mtu wa namna gani. Sisi wanadamu ndio tuna grade mambo na kuona kwamba hili jambo ni kubwa sana, lakini Mungu anayagrade mambo yote kwa kuyaweka katika level ya aina moja, ili mradi inaitwa dhambi. Inategemeana wewe kwako una grade unaiona kama ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo Mungu anatujibu kila siku kutokana na nafasi ambazo anaziona kabisa kwamba najibu kwa wakati, najibu sahihi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajajibiwa katika ulimwengu huu. Kwa lazima uelewe maombi yako mama yangu umekwisha kujibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Luka 8, katika kitabu cha Luka 8, kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka katika kitabu cha Luka 8 inasema hivi. Kitabu cha Luka 8, no. Katika kitabu cha Luka 18, sorry. Kitabu cha Luka 18, sio Luka 8. Luka 18 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa ni simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asema hivyo yule hakimu dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kwa hapa anachokimaanisha, tunatakiwa kuomba pasipo kukata tamaa. Haijalishi imepita miaka mingapi, haijalishi unaomba jambo linakuwa pale pale. Mungu hataki tukate tamaa. Na kwenye jambo lolote la muhimu kwenye maisha yako halifanikiwi kirahisi. Unapaswa kuomba pasipo kukata tamaa. Haijalishi maisha yako yatatawaliwa na mateso namna gani, haijalishi kilio chako kitachukua muda mrefu kiasi gani. Nataka nikwambie, Mungu wetu anazungumza. Anataka tuombe pasipo kuangalia muda tulioomba. Anataka tuombe pasipo kuangalia tunapitia shida imezidi kuwa kubwa kiasi gani na wakati tunaendelea kuomba. Anataka tuendelee kumlilia Mungu siku hadi siku. Ndio maana akatoa mfano, kulitokea mtu mmoja ambaye ni hakimu. Sasa huyu hakimu alikuwa yuko mahala, kuna mama mmoja kila siku alikuwa anaenda anamsumbua. Sasa huyu mtu ambaye ni kiongozi akaona kwamba huyu mtu anayekuja kila siku nisumbua huyu mama, itabidi leo huu usumbufu ni utoe, nimpatie anachokihitaji, nimpe majibu yake ili kuondokana na hii kero. Na ndio maana sasa kama yule mtu ni mwanadamu aliweza kukerwa na akaona kwamba no, lazima hii kero iondoke, vipi Mungu wa mbinguni? Vivyo hivyo ni zaidi kabisa Mungu wetu wa mbinguni, tutakapoendelea kumlilia na kumwomba na kumwomba, kulia, kuomboleza, kuomboleza, haijalishi tunaona bado vita ni kali, lakini tunaendelea kumlilia Mungu. Nataka nikwambie, Mungu wetu hawezi kunyamaza, atasimama. Na ndivyo ilivyo katika nchi ya Tanzania. Watu wameendelea kulia, watu wameendelea kuomba juu ya siasa ya Tanzania, juu ya maovu ya Tanzania. Wapo watakatifu, wewe na mimi, wapo wacha Mungu, wapo wachungaji wasioweza kuonekana hata katika mitandao. Wameendelea kulia juu ya taifa la Tanzania, wameendelea kulia juu ya wabunge, wameendelea kulia juu ya matajiri wa Tanzania, wameendelea kulia juu ya mawaziri kwa ajili ya haki ya Tanzania. Wameendelea kuomboleza, wameendelea kuomboleza kwamba Mungu, kwa nini tunateseka hivi? Kuna nini kinaendelea? Kuna watu wamepiga kura mahala fulani katika chama fulani, wameshinda kabisa, wanaonekana hawa ni washindi, wamempigia kura mtu fulani, lakini mwisho wa siku matokeo yake kura zimekuja kuonekana, yule ambaye hajashinda anaonekana ameshinda. Maana yake haijatendeka haki. Watu wamelia, wakaendelea kuomboleza kwamba mbona tumechagua huyu kwa mwenyekiti huyu, mbona ameonekana huyu, amekuwa waziri huyu, amekuwa mbunge huyu, amekuwa mtu fulani, diwani huyu, tumepiga kura kabisa na anaonekana ameshinda kabisa kwa haki, kwa haki za kuchaguliwa na wananchi. Kwa nini imekuwa hivi? Sikiliza nikwambie, nchi ya Tanzania imeendelea kuwa na vilio na vilio, simanzi na simanzi. Watu wameendelea kumulilia Mungu. Taifa la Tanzania kumekuwepo na fununu hizi. Taifa la Tanzania limekuwa likilia kwamba Mungu, tunaonewa, serikali hii imekuwa ndimerudi. Nataka nikuambie watu wa Mungu, tusianze kupambana na serikali. Mimi kila siku ninafundisha sana hiki kitu. Tusipigane katika mwili, tusipigane katika maneno. Sisi tumeshaambiwa hatuwezi kushinda wenyewe. Kwa watu waovu, kwa wakuu wa nchi, kwa viongozi wa nchi, kwenye wabunge wanaofanya mambo kinyume, wametawala kinyume, wameingia kwenye madaraka kinyume, wamefanya mambo yote kinyume, wamekuwa mawaziri kinyume, wamekuwa wabunge kinyume, wenyekiti, madiwani, wakuu wa wilaya, wamekuja kwa njia ya kunyanyapaa wananchi. Nataka nikwambie, Usije ukapigana na kiongozi wa nchi, usije ukafight, usije ukapambana, usije ukashikana naye kwa nguvu, kwa kutukanana na maneno. Usifanye hivyo kama mtu wa Mungu. Sisi tumepewa jambo moja, kuomba. Ombeni. Sisi tunapaswa kuomba, na ndivyo watu wa Mungu wameendelea kuomba katika taifa hili. Sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama wachungaji, sisi kama viongozi, hatupaswi kuambia washirika wetu pigia chama fulani kula. Wapo watu wamekuwa wajinga wa kiroho, wachungaji, lakini wanagawa kondoo, wanaofanya kuwa katika vyama. Mchungaji anasimama katika madhabahu anasema mpigie kula mtu fulani, mpigie kula chama fulani, mpigie kula mbunge fulani, usimpigie huyu. Kazi yetu sisi ni kumwomba Mungu atupe mtu sahihi. Sasa tumeona hapa jinsi gani watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini inaonyesha kabisa chama fulani tumepigia sehemu, tumepigia kula na watu wameshinda, lakini mbona mambo haya yamekuwa tofauti? Mbona yule tuliyomchagua hajapewa nafasi ya kukaa kwenye kile kiti, amenyang'anywa kile kiti, na yeye amejitahidi kujitetea, lakini imeshindikana kwa nguvu. Mahala fulani kumekuwa kuna vurugu za namna hiyo kwamba kiongozi aliyepigiwa kula hajapewa nafasi ya kuongoza, lakini yule ambaye hajashinda ndiye ameongoza pale. Nini kilichopo? Mtu wa Mungu, watu katika nchi ya Tanzania, niliwahi kuambia ombeni bila kupigana. Msishindane katika serikali, msishindane na wakuu, msishindane na viongozi, msishindane nao, hamutaweza. Maana walioshika usukani kule juu hauwezi wewe kushindana nao, iwe kwa njia yoyote, iwe kwa njia yoyote ya kifedha, ya kimahakama, ya kisheria, ya kimtandao, ya kisaikolojia, ya kinini, vyovyote, kwa sababu wao wanatumia nguvu na mabavu. Serikali ya ulimwengu wa leo yote inatumia mabavu. Siasa ya ulimwengu leo yote imekosa haki, imepungua. Haki ni ndogo sana kwa wananchi wao, na ndio maana narudia kusema tuache kupigana na hiyo serikali, tuache kupigana nao, tupigane kwa maombi. Tunayo silaha moja tu, tuliambiwa ombeni bila kukoma. Kama Mungu anatoa mfano kwa njia ya yule mtu kiongozi alisumbuliwa na yule mwanamke, je, Mungu wa mbinguni hataweza kufanya nini kutuona kwamba tunamsumbua? Na akishaona Mungu tunamsumbua atatujibu, na ameendelea kutujibu katika nchi ya Tanzania kupitia chama cha CCM, chama tawala katika nchi ya Tanzania. Sio wote walioko kwenye chama cha CCM tawala ni watu wa ovu, wengine ni wacha Mungu kabisa, hawapendi hayo mambo, wapo kwenye CCM. Usituhumu CCM kwamba CCM yote imeharibika na watu waliomo. Uongo. Mungu ana watu wake kila sehemu, na watu wa Mungu hawajionyeshaji. Sasa sio samaki mmoja akioza wote wameoza. CCM ni chama kizuri, lakini ni kweli haki imekosekana, lakini sio wote waliomo ndani ya CCM ni waovu.
Makatibu tawi mpaka leo hii tarehe 3, bado siku 20 tu na kitu, au sio? Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda. Ili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu akipenda. CCM oye!
Kwanza niwasikie makatibu tawi, si wana kamati za siasa? Hata kama wamekuja watatu, si wana mipango yao? Naomba nijue tawi moja moja kwanza.
Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali, hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo, hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje.
Sio wote waliomo ndani ya chama tawala cha CCM kinachotawala Tanzania ni waovu, ila kwa sehemu kubwa waovu katika chama cha CCM kimekuwepo waovu, kutokana na yale tunayoyaona, kutokana na mabavu tunayoyaona, kutokana na unyanyasaji wa wananchi tunaoona. Wanaingia kwenye madaraka, hawatimizi matakwa yao kwa wananchi, wanapigiwa kura, hawatimizi matakwa kwa wananchi, na wananchi wanabaki wanyonge na kunyamazishwa vinywa. Ukiongea unapotezwa juu juu, ukifanyiwa hivi unapotezwa juu juu. Wananchi wanalia, mabarabara huko vijijini watu wamepiga kura huko, wamepiga kura. Ukianza kuangalia mabarabara huko Mwanza kule, Mwanza, mimi ni mtu wa Mwanza, Mwanza huko vijijini huko, mabarabara huko, unafika sehemu unajiuliza, unapita na gari, anasema sikuna mbunge hapa. Unaenda serikali za mitaa huko, unajiuliza hivi serikali hapa inafanya nini? Wabunge wanafanya nini? Unakuja kugundua kwamba wanapotafuta kula hawa watu wanakuwa ni watu wa kunyenyekea. Ukishawapatia kula hawatekelezei wananchi. Halafu sheria ambazo zinaonyesha ubabe ubabe, hakuna kuongea, hakuna kusema, hakuna kufanya nini. Ukishapanda hapo, huyu mtu muone tu, muangalie tena, unamuona kama huyu ni takataka. Na ndivyo wengi katika chama tawala kimekuwepo katika hiyo hali. Sio wote tunazungumza, nisikilize vizuri, sio wote katika CCM ni watu wabaya, ila wengi wanaokwenda katika chama cha CCM wanajisahau, wanasahau kutekeleza matakwa ya nchi ya wananchi wao, wanasahau wananchi wao wanalia. Sasa ndio haya, wengine wameenda humo kwa mabavu, hawajapigiwa kula. Ndio kama haya ambayo yanaonekana katika mambo yanayozidi kutokea. Watu wanaanza kutoa siri za chama hicho, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Kumbe kuna watu wengine wamekuwa madiwani, hawajachaguliwa, hawajashinda. Kama huyu anayezungumza ameongea ujinga kama huu, anasema kwamba yani chama cha CCM chenyewe hakuna cha Mungu kupenda, kwamba hiki kitapita ama kitapita, kwamba Mungu hawa amependa hajapenda, chama cha CCM kitashika tu madaraka. Ni kufuru la Mungu mpaka duniani kwa wanadamu. Kama kuna mtu wa namna hii katika chama cha CCM anaongea hivi katika chama, maana yake yamo yanayoendelea ndani ya chama. Kwa hiyo ndani ya chama cha CCM sio wote wabaya, lakini Lakini yale yanayoanza kuongeleka, maanake mpaka mtu anaongea, maana yake yamo yanaishi ndani. Kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo. Maanake mtu anapoongea kupitia chama cha CCM maneno kama haya na yanayozidi kuibuka kwa maombi ya watakatifu wanayoyaomba, Mungu tusaidie kutuonyesha kwa nini tunateseka kwenye nchi hii. Nchi hii ni tajiri. Rais Magufuli mwenyewe alikuja akasema ni tajiri. Watu walianza kuona kabisa kwamba mambo yamekaa sawa sawa. Mungu tuonyeshe wananchi na wana maombi, watu wanyonge, wananchi wameendelea kumlilia Mungu. Mungu tusaidie. Mungu hawezi kushindwa kujibu. Mungu atanyamaza, Mungu atavumilia kwa muda, lakini kuna wakati Mungu atajibu maombi ya Watanzania na ameshaendelea kujibu. Nataka niwaambie, kama hivi mnavyoona hivi, Mungu anaenda anafunua uovu, na hatutashindana, na msishindane na serikali iliyowekwa na Mungu. Serikali Mungu ndio ameiweka hiyo serikali. Unajua kuna watu ufahamu wao ni mdogo, wanadhani Mama Samia amejiweka yeye mwenyewe. Mungu karuhusu, ndio maana hakupigiwa kura. Ulishawahi kufikiria kwamba nchi ya Tanzania ingetawaliwa na mwanamke? Maana ni mpango wa Mungu katika kutimiliza unabii katika sekta ya nchi ya Tanzania. Mungu aliweka ratiba na ana sababu zake. Kwa hiyo si katika chama cha CCM watu wote waovu. Wapo watu wazuri, lakini wapo wamejaa watu wabaya ambao wanatumia njia sio njema kuweza hata kuingia katika madaraka. Siwezi kutetea, siwezi kunyamaza, nazungumza. Kuna watu wamekalia viti pasipokuwa na kupigiwa kura. Wamepigiwa kura lakini wamepita kwa mabafu, na matokeo yake siasa ya namna hiyo haina huruma mbele za wananchi. Ni kuwanyanyapaa, ni kuwatesa, ni kutamani kuwanyonga wafe na njaa. Haya yanayoongelewa haya yamo, sio kwamba huyu mtu hao watu wanaweza kuropoka tu automatic tu. Imefika hatua Mungu tu anaamua sasa kutumia ndimi zao, kutumia ulimi wao kuzungumza kama akili zimevuruga hivi. Automatic Mungu tu ameamua tu kuchukua kinywa cha kiongozi wa CCM, kiongozi wa sehemu fulani, kuweza kumfanya mtu aongee siri ambazo zilizopo ndani. Umeshaona Mungu anavyoweza kumchanganya mtu. Umeua na umejitetea miaka nenda rudi, ghafla tu Mungu akiamua kukujibu watu wake, akisema kwamba imetosha, anaweza akakufanya wewe mwenyewe akili yako ikaruka hapo, ukaanza kuelezea wewe mwenyewe, nilimuua mtu fulani, nilienda hivi, ukaelezea, alafu akili kisha kukaa sawa sawa, unasema kwani mimi nilisema? Maana hata hao watu ambao wanainuka katika chama cha tawala CCM kwamba hivi ni watu fulani ambao wameongea mambo kama hayo, kwamba serikali iko hivi, tunapita kwa njia hii, tunapita sisi, iwe Mungu ametaka hajataka, sisi tutapita. Watu kama hawa wanaongea, kuna mengi wanayajua huko ndani, na ndio yanatia sumu kwa wananchi, na watu hawapewi nafasi ya kuongea. Sasa sikiliza vizuri kwamba CCM sio yote mbaya. Naomba wananchi mnielewe, na Watanzania na duniani, unapoomba kama mcha Mungu, neno la Bwana linasema tuombe. Sisi hatupasi kushindana, sisi tunapaswa kuomba, kuwaombea hawa. Biblia inasema sisi ni waombaji, sisi ni makuhani, maana wamewekwa na nani? Na Mungu. Hakuna serikali itawekwa madarakani asichague Mungu. Kwa hata chama tawala Mungu ameruhusu, haijalishi kimepita kwa njia gani. Na Mungu anaporuhusu uone, sio kwamba aliruhusu hicho chama hakujua, anaruhusu ujue, lakini ujue namna ya kusimama kwa hekima na maarifa. Unakuta mtu anaongea vitu ambavyo havina maana. Kila sekta Mungu anaruhusu. Nafasi ya utawala Mungu anaruhusu. Nafasi ya Magufuli Mungu aliruhusu. Sio CCM yote mbaya, sio wote waliomo CCM ni wabaya, sio wote viongozi waliomo CCM wabaya. Wapo watu wa Mungu na watu wapo ambao hawapendi.
mambo hayo kutokea. Kwa hiyo ombeni, ombeni bila kukoma. Watanzania tuendelee kuombea. Haya mambo yanazidi kuinuka, tuendelee kuombea serikali hii. Mungu atasema. Yaani ngoja nikwambie, yule mnayemtaka kiongozi atatokea tu. Narudia tena, msizani kwamba uongozi wa Chadema, watu wanasema sasa ni bora tupate Chadema, ni bora Chadema ipatikane, watu watawale Chadema, watatutendea haki. Sikiliza, sio wote walioko kwenye Chadema wana moyo wa kusaidia wewe, na wengine waliopo katika Chadema wanaosema CCM itoke, wananchi mnasema CCM itoke, tumlisishe, tuilisishe Chadema, itawale Chadema. Chadema ndiyo chama cha haki. Nataka nikwambie usipumbazwe na maneno haya.
Wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hao wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa. Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabazi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya, ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita. Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise, lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu.
Hakuna chama ambacho kina watu wote perfect. Hakuna Chadema, hakuna CCM. Usikumbwe na maneno haya ya kisiasa na saikolojia. Nimekuambia hivi, CCM sio wote wabaya, japokuwa kumejaa mamluki ndani ya CCM, kumejaa ubabe ndani ya CCM, lakini sio wote wabaya. Jambo la pili, Chadema sio kwamba wakitawala wao haya hayataonekana. Naomba usikumbwe na hizi saikolojia za kisiasa. Haya yote unayoyaona, usizani ya kwamba wakiingia Chadema watafanya mageuzi yakawa mazuri, kwamba tumeingiwa na chama kingine ambacho ni Chadema, ni chama chenye haki. Sio wote waliomo Chadema pia ni watu wema.
Na uzungumza na Watanzania, msijidanganye kwamba chama cha Chadema kikitawala ndiyo chama kitashika nchi, tutakuwa na amani. Hiyo sahau. Kwamba chama CCM hiki ni kibaya, kinatenda mambo maovu na yale yanayoonekana haya, tuchague Chadema ndio itakuwa salama. Hizo sahau. Ndani ya chama sio wote, chama ya Chadema wakiwa alike kuongea Chadema wanaongea facts kujitetea. Wapo watu wazuri kabisa ndani ya chama cha Chadema wenye nia nzuri na nchi yao, lakini ndani ya Chadema pia wapo watu mamluki, mapandikizi, manyang'au. Msizani kwamba wakiingia wakatawala nchi mtakuwa na amani kama hiyo mnayoitaka. Mkazani kwamba wao haya yote hayatakuwepo yanayoonekana, sijui wizi wa kula, sijui na nini. No! Mwanadamu hanasahau, mwanadamu ana tabia ya kusahau. Watasahau na wao, watasahau na wao. Kwa hiyo suluhisho sio kumwambia kusema CCM iondoke madarakani, CCM sijui na una system yake, CCM tunataka chama cha Chadema kitawale, sijatawale nani, sijatawale Lissu, sijatawale. Nazungumza na watu wa dini zote, nisikilizeni vizuri, msijidanganye Tanzania na serikali ya jumla kiujumla kwamba Chadema ndipo kutakuwepo na amani, haya mabaya mabaraa kukamatwa sijui kutekwa tekwa havitakuwepo. Sikiliza vizuri, pamoja na Chadema mtataka watawale, wakitawala mtayaona na zaidi yaliandikwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Nyakati za hatari sio kwamba zitaondolewa kutimia na Chadema. Nyakati za hatari haziondolewi kwa kutawala Lissu. Nyakati za hatari haziondolewi na kutawala kwa Lipumba. Nyakati za hatari zilizotabiriwa katika maandiko, mauaji na vifanya vyote vyote vile haziondolewi kwa kumuondoa Mama Samia kwenye kiti kile cha utawala. Mambo ya uhalifu, mambo ya kunyonga, mambo ya kuua, mambo ya kufanya nini hayataisha kwenye nchi hii, hata chama pinzani kikitawala ikashika nchi. Hawa kina Lissu, Chadema, kina Lipumba wanasema hivi, ndio ni kweli mambo yanatokea haya chama tawala kikiwa kimeshika na lazima watu wataelekeza macho yao kule kwamba hiki chama ndicho kinachoteka, kinachoua, kinachofanya hivi. Sasa tunataka chama kipya chenye haki, chama cha Chadema kifanye hivi. Naomba mnisikilize watu wa Mungu, hii ni saikolojia tu ya siasa, lakini uhalisia uko hapa. Dira yote ya ulimwengu na nchi ya Tanzania iko mikononi mwa Mungu, na nchi ya Tanzania ilichorwa ramani katika unabii, na moja ya unabii ilikuwa ni lazima chama tawala kitawala ambacho ni CCM Tanzania, na muda ukifika na ratiba ya Mungu, Mungu akiruhusu hiki chama hata mwaka kesho hakitatawala mpaka ratiba ya Mungu itimie katika nchi ya Tanzania, mpaka ratiba ya Tanzania kwamba huyu mwanamke anayeongoza nchi anatawala muda gani. Bila hivyo haiwezi kupingika, kwa sababu hata mkiwaondoa hawa chama tawala hakutakuwa na suluhisho, si kwamba ndio mtapata amani, ndio maisha yatakuwa mazuri. Hamna. Tumeambiwa sisi kama watu wa Mungu, Waislamu, sijui watu wangapi, tumuombe Mungu atupe haki. Yeye ndio aanze kufunua mambo ya siri. Yeye ndio anayeona mambo ya sirini. Yeye ndio anayeona huyu rais, huyu ndio anaona hivi hiki kitu. Sisi kazi yetu tuangalie kumwangalia Mungu. Je, Mungu ameanza kuwafanya wao waliomo ndani ya chama cha CCM, chama cha tawala, wanaongea wao wenyewe uovu uliofichwa ndani. Hakuna mtu aliyewaambia ongea. Automatic Mungu akianza kufanya kazi yake kwa njia sisi tunaomuomba, hawezi kushindwa kujibu. Anasikia maombi, ila anasubiria majira.
Hakuna aliyemwambia mtu aanze kuzungumza vitu vya ndani ya serikali yake, alianza kuzungumza ndani ya chama chake kwamba tunafanya hivi, serikali inafanya hivi, serikali inafanya hivi. Hakuna, inafikia automatic. Mungu akiamua kuwajibu wa Tanzania kwa njia ya maombi yao, kwa njia ya kilio chao, akisema imetosha, imetosha. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani kwa Farao, Biblia inasema ikafika hatua mauaji yakaendelea kuwepo katika nchi ya Misri. Watu wakauliwa, watoto kwa wadogo wakauawa, hapakuonekana mtoto wa kiume ambaye amezaliwa akaishi. Wote watoto wa kiume walitakiwa wafe Misri kule, ili wasiongezeke, ili wasiwatawale. Kwa siasa inayoendelea Tanzania, sikiliza, Mungu atafika stage tu atasema mwenyewe, stop chama tawala, stop chama cha CCM kutawala kwenye nchi hii. Maovu yametosha, kilio cha watoto wangu kimefikia hatua. Mungu atafika hatua atasema no, na Mungu anaweza akaruhusu njia hata ya kumwaga damu katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana natahadharisha viongozi wa serikali, kuna saa hayo kama yanatendwa kweli ndani yenu, kama chama cha CCM, chama tawala na viongozi mnayajua haya, damu za watu zitakuja kumwagika kuliko maelezo. Lakini hakikisheni haya, kama ni viongozi mnayaona, hakikisheni mnasimamia haki, maana saa Mungu atakapoamua kujibu atajibu. Damu za watu zitamwagika mikononi mwenu, na nyinyi mtakuwa na hatia, viongozi mlioko kuanzia huko juu, kuanzia kwa rais, kuanzia kwa msaidizi, waziri, makamu wa rais na waziri mkuu. Kama haya mnayajua, na sisi na mnayo mamlaka ya kusimama kama walivyosimama wakina Magufuli, walivyosimama wakina Nyerere, walivyosimama kupambana. Akitamka atamke, anasema kwa kukemea, anasema kwa kusema hivi, sitaki hiki, sitaki hiki, sio kwa kuongea taratibu, kwa kusema never, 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 never. Kama hamtaweza kuyakemea haya, damu za Watanzania, Watanzania watakuwa wakimbizi. Na ninazungumza na imani zote, dini na Ukristo wote na Waislamu wote wa Tanzania. Nyinyi msijihusishe kwenye mkumbo wa kwamba hivi chama hiki ndicho kitaleta suluhisho. Hiyo muiondoe kabisa. Eti kwamba Chadema ikiingia madarakani tutakuwa hatuwaoni mauaji, hatuoni. Hiyo ni swala la Mungu, haliwezi kuondoka. Ni ratiba za Mungu. Mambo ya mauaji yalitabiriwa, kunyonga ulitabiriwa, watu kuuana, kupenda fedha, kupenda madaraka, kufanya vyote hivi, hata wao wawe Chadema wawe nani, wataingiwa tu na zile roho. Hizo ni roho, wala sio akili zao. Kwa lazima mfikirie. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuomba na aendelee kufungua macho, na Mungu aendelee kufanya mambo. Mungu wetu ni mwaminifu, atawajibu wa Tanzania. Atawajibu wa Tanzania. Atawajibu wa Tanzania. Katika kitabu cha Danieli 2 na ule mstari wa 22, maandiko matakatifu yanasema hivi: yeye hufunua mambo ya fumbo ya sirini, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake, na kushukuru na kuhimidi, ewe Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotoka kwako, yaliyotoka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Nisikilize vizuri, katika mstari wa 22 inasema, yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo ya gizani, na nuru hukaa kwake. Mungu wetu tuendelee kumwomba.
Yeye atafunua mambo yaliyojificha katika nchi ya Tanzania. Yeye ataendelea kufunua mambo yaliyojificha ya sirini katika chama tawala na chama cha Chadema pia. Msiwaone hao wanasema sijui sisi ndio tutaleta hiki, mtupatie kula sisi. Sikilizeni, wa kutupatia kiongozi mzuri, wa kutupatia mtu mzuri ni Mungu wa mbinguni anayejua ratiba ya ulimwengu na nchi ya Tanzania. Tuendelee kuomba, mambo haya atayafunua kama anavyozidi kufunua. Mambo atayafunua Chadema, mambo atafunua kwa kina Lipumba, mambo atafunua sijui kwa Lissu, mambo atafunua katika chama tawala, mambo atafunua kwa Samia, mambo atafunua kwa sehemu mbalimbali, atafunua kwa wabunge, atafunua. Yeye hafichwi na jambo lolote. Kazi ya kanisa tunazosisitizwa hapa, wachungaji na viongozi wote wa imani, ombeni kupitia nchi. Mungu ndo ajifunue, Mungu ndo asimame, Mungu ndo afunue mambo, ayalete hadharani na Watanzania wayaone ili wajue nini cha kwenda. Kwa hiyo Mungu hufunua mambo ya sirini, hataweza kuficha mwanadamu. Hata serikali ijifiche vipi, itafika tu muda atayafunua yote, kama ambavyo wale wale waliotenda wameendelea kuyafunua wao kwa wao pasipo mtu yeyote kuwashurutisha kuyasema, lakini wamejikuta wanaongea ndimi zao wao wenyewe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa 29 anasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Narudia tena, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Mambo ya sirini, mambo ya siri ya Chadema tumwachie Mungu. Wasiwapumbaze Chadema kwa kusema sisi ndio chama hasa hii. Wewe sijui Lissu ndo atatawala, ataleta amani. Wewe Lipumba imekwenda imerudi. Usitishwe na siasa, mwachie Mungu wewe na nchi yako. Mambo ya haki kwamba chama cha tawala CCM ndicho kinafanya hiki, sio kwamba hakifanyi, kinafanya. Lakini je, wale wote waliomo ndani ya CCM wote wanafanya hayo mambo? Hapana. Kwa hiyo mambo yaliyomo ndani ya chama cha CCM, ubaya ama wema, Bwana atafunua na atayaweka wazi kwa njia jinsi ambavyo tunazidi kumwomba Mungu. Na tuendelee kuitazama neno lake na kumtumainia yeye, atayaweka wazi, hatoacha mpaka uovu uendelee mpaka mwisho. Itafika stage atasema stop mwenyewe, kama alivyosema stop wana wa Israeli kuteseka katika mji wa Farao. Hivyo ndivyo ilivyo katika kitabu cha Timotheo. Katika kitabu cha Timotheo, Timotheo anasema nini hapa? Hebu sikiliza katika kitabu cha Timotheo. Katika kitabu cha Timotheo, katika kitabu cha Timotheo, kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao. Nyakati za mwisho zitaendelea kutimilika, kuwepo na Chadema, kuwepo na serikali ya Mama Samia. Unabii utatimilika, ubaya utazidi kuwepo, hautaisha. Kwa hiyo naomba usizani kwamba kukiweka Chadema ndio itakuwa amani.
Unabii utaendelea kutimilika, wabaya wataendelea kuwepo, CCM wataendelea kuwa wabaya na waovu wataendelea kutenda maovu. Wawe wametoka madarakani au hawajatoka madarakani, wataendelea kutenda maovu. Maana iliandikwa, roho itavaa dunia, itavaa watu, itavaa viongozi, watafanya mambo maovu. Sikiliza vizuri, watu wa Chadema ndio wako watu wazuri wanaosema tunaitetea haki ya nchi ya Tanzania. Unabii utatimia hata kama Chadema wametawala. Unabii utafanyaje? Utatimilika. Ubaya utafanyika ndani ya Chadema, mauaji yatafanyika ndani ya Chadema, utekaji utafanyika ndani ya Chadema. Yaliandikwa katika Timotheo. Usizani kusema kuhamisha chama hiki kuweka chama hiki ndiyo Tanzania itakaa kwenye amani na furaha. Danganyika. Tubaki katika maombi tukijua yaliandikwa. Tubaki katika maombi tukisema Mungu tuletee amani ya mtu ambaye unaona ni sahihi kwenye maisha yetu kutuongoza. Ni chama gani kitawale? Mungu atafunua mambo ya sirini, mambo yaliyojificha kama alivyoanza kuendelea kufunua sasa hivi. Suluhisho sio kuambia chama hiki toka madarakani. Hivyo ndivyo ilivyo, na Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Haya mambo yanayoendelea, tunamhitaji Mungu katika nchi ya Tanzania. Jua tuko katika nyakati za mwisho, yataonekana na yataonekana na yataonekana. Mungu anatujibu na anaendelea kutujibu. Sisi tuendelee kumwomba Mungu. Mungu hujibu maombi yetu kwa wakati na majira, lakini anapotazama muda huu hataki kujibu, ananyamaza. Watanzania wote na watu wote mnaonitazama, tumuombe Mungu ili asimame na nchi ya Tanzania, atuletee amani mpaka wakati ambapo yeye atakaposema anarejea katika mawingu na kuja kutuchukua katika ulimwengu huu. Haya yote yanayotendeka kuonekana katika serikali, yanayotendeka kuonekana kuna mauaji na utekaji, isikutishe. Nataka nikwambie kwamba hata Chadema wakiingia yataendelea kutokea. Hata CCM wakiwa nje ya madaraka wataendelea kufanya, wabaya wataendelea sana. Biblia inasema wabaya wataendelea kutenda na kutenda na kutenda, hawataacha. Biblia inasema Mungu alifanya vitu vyote kwa makusudi yake, hata wabaya kwa siku za ubaya. Kwa hiyo kumbe hata ndani ya chama cha CCM Mungu kuna watu wameuruhusu wafanye ubaya kwa ajili ya ubaya. Ni watu wabaya kwa ajili ya kitu, kwa ajili ya siku, kwa ajili ya ubaya. Wapo, iliandikwa. Kila kitu Mungu alikifanya kwa kusudi lake kutimiliza unabii. Hata hayo yanayoendelea yaliandikwa ili yatimilize unabii, naye ndiyo yanatimia hivyo. Ndio maana nakwambia hata Chadema wakiingia, wakiwa wapi, aingie sijui nani, yatatendeka. Roho atamwagwa na shetani ameshaanza kuchukua nafasi, kwa maana ulimwengu umemkataa Mungu. Sisi tuendelee kumlilia Mungu tu duniani kote, hatutairudisha amani mpaka Yesu anarejea. Mungu awabariki wa Tanzania. Mungu bariki mataifa yote. Mungu bariki watu wa Mungu wanaosimama kwa ajili ya kumwomba Mungu, yawe ndiyo majibu yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.